Hata kama tunawapokea lakini msiwapatie sharika. Lakini ndugu zangu, ni kwa mvutano na kushauriana, wakakubali kwa shingo upande kwamba baadhi ya wachungaji wanawake wapewe sharika, lakini wao hilo hali yao. Na wakatuwekea tena kikomo kwamba tusimbariki mwanamke yeyote yule. Na ndio maana toka tulipoingia kama tumekaa miaka 3 na hatukuweza kumbariki mchungaji yeyote mwanamke. Lakini Bwana anayefanya njia pasipokuwa na njia, amefanya njia, tumeingia kwenye jengo la kwetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, nyumba ya mwingine ni nyumba ya mwingine, na hasa nyumba ya kupanga. Nyumba ya kupanga huna uhuru nayo. Nyumba ya kupanga, mwenye nyumba anaweza kusema leo hakuna kula kitimoto, tutakula dagaa, na mtafuata hivyo kwa sababu ni nyumba ya kupanga. Na ndugu zangu, na ndio maana ilipofika wakati tukasema sasa yatosha, pamoja na figisu nyingine zote ambazo walitufanyia, matendo mengine ya ukatili waliotufanyia, tukasema sasa yatosha. Haijalishi tutaanzeje, lakini tuhamie kwenye nyumba yetu. Hebu mpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Kwa mtu yeyote mwenye akili, baba anapokuambia kwamba hii ni nyumba ya kupanga, inabidi uelewe kwamba hii ni nyumba ya kupanga. Usipoelewa kwamba hii ni nyumba ya kupanga, basi akili zako zinahitaji kupimwa. Na baba anaposema sasa tumeshapata nyumba ya kwetu, hebu tuende kwenye nyumba yetu. Alafu baadhi ya watoto wasema tutabaki hapa kwenye nyumba ya kupanga, unahitaji kuwaombea vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu sana sana, tena kwa machozi mengi ya furaha kwamba ametupa kanisa hili, kanisa la kwetu sisi wenyewe, kanisa la Kilutheri Uamsho Tanzania, kanisa ambalo linaanzia Mbeya. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Kanisa la KKAM lilianzishwa kule Moshi na makao makuu yako Moshi na linamilikiwa kule Moshi. Lakini hili la kwetu, kanisa la Kilutheri la Uamsho Tanzania, limeanzia huku Mbeya, ni la huku Mbeya, ni la kwetu huku Mbeya, na makao makuu yetu yako Mbeya. Ndugu zangu, mama yako aliyekuzaa, kama una akili timamu, mama yako aliyekuzaa haijalishi ikoje, inabidi umpende kwa sababu ni mama yako. Kwa sababu ni mama yako. Cha kwako ni cha kwako. Mimi nilipokwenda Ulaya siku moja nikasema kwa nini sikuzaliwa huku Ulaya? Lakini baadaye nikatubu nikasema hata kama ningependa kuishi Ulaya na kusema ni wa Ulaya, lakini mimi nimezaliwa Kyela na nyumbani kwetu ni Kyela na mkoa wa Mbeya huko Sebe. Lazima nikupende hata kama kuko vile kufanana Ulaya, kwa sababu kwako ni kwako, nyumbani ni nyumbani. Haleluya kanisa. Ndugu zangu, wilaya hii sasa ya Kyela, kwa mfano wilaya hii ya Kyela ina makanisa mawili makubwa tu, tena ambayo yameanzishwa na watoto wenu wa Kyela. Tunalo kanisa la Kiinjili la Kimoravian Tanzania. Alafu la pili, kanisa kubwa la pili ni kanisa la Kilutheri la Uamsho Tanzania huko Kyela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na sisi Mbeya katika makanisa ya Kilutheri na sisi tumo. Katika mkoa wa Mbeya tumo, katika mkoa wa Iringa tupo, katika mkoa wa Songwe tupo, Dar es Salaam tupo. Ndugu zangu, tunasonga mbele. Wameimba Kesale, wamesema walidhani kwamba tutafanya nini, tutakufa, lakini kumbe tufanya nini, tunaendelea kuishi. Hebu mpigie Bwana makofi. Haleluya, Bwana asifiwe. Niwaombe sana ndugu zangu wachungaji, niwaombe sana wachungaji wangu, tushikamane, tupendane, tuheshimiane. Mkubwa waheshimu walio chini yako, kwa sababu huwezi kuwa mkubwa kama hawapo walio chini yako.
Hebu wainjilisti na watheolojia, naomba tusimame, tuwapende hawa wenzetu hawa, maana bila ya hawa, hawa ndo askari wa Yesu, ni jeshi la Bwana hawa. Tuwapende, tuwaheshimu. Hebu makofi mengi mengi kwao tena wainjilisti wetu. Naomba tuketi. Ndugu zangu wa Kristo, tunafahamu fika ya kwamba ni sisi wachungaji, ni sisi wachungaji tulisababisha tutoke, tukasababisha tutoke wapi? KCAM. Lakini sasa mimi ninaamini kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba tuondoke KCAM ili Mungu atenganishe mchele na nini jamani? Mungu atenganishe mchele na nini jamani? Ilikuwa ni mpango wa Mungu. Ndugu zangu, ninawaomba sana Wakristo, mtuombee sisi viongozi wenu, mtuombee sisi wachungaji wenu, mtuombee ili kanisa hili ambalo Mungu ametupa kwa neema tu lipate kukua, lifike Tanzania nzima. Sema ameni kwa Bwana. Ofisini kwangu nimepokea barua nyingi za maombi kutoka maeneo mbalimbali ambao wanatamani kujiunga na kanisa letu la Kilutheri la Uamsho Tanzania. Na ninayo furaha kuambia hapa ndugu zangu kwamba mchakato wetu wa usajili unakwenda vizuri. Tumepata kibali cha kuabudu kwa muda na twasubiri usajili wa kudumu, na wenyewe tutapata hivi karibuni. Hebu piga makofi kwa Bwana. Haleluya kanisa. Leo tulipokwenda pale kwa OCD, mtu mmoja pale akasema kanisa lenyewe hatulijui na hatujui kwamba limesajiliwa, hatuwezi kusimama na kanisa ambalo haijasajiliwa. Lakini nikawaambia kwamba nenda ofisi ya msajili ukajionee kazi ambayo inaendelea na kibali cha muda ambacho tunacho. Wakanyamaza kimya. Ndugu zangu, naomba niishie hapa. Muda wetu ni mchache, lakini nina furaha sana. Mwambie jirani yako, mwambie nimefurahi kukuona tena. Mwambie tena jirani, mwambie nimefurahi kukuona tena. Mwambie nimefurahi kwamba tuko pamoja. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mimi ninayesimama hapa, hata kama Mungu ataniita kwenda kupumzika kwa Baba, ninaomba sana kwamba mbegu ya uamsho ndani ya kanisa hili izidi kusonga mbele, izidi kukua. Hatuna fedha, hatuna mali, lakini tunachojivunia ni ibada zetu ambazo zinampa Mungu sifa, ibada ambazo zimechangamuka, ibada ambazo sio za wagonjwa, ni ibada za wazima wanaompatia Mungu utukufu, wanaompatia Mungu sifa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, hata kule Mlowo tumeanza kanisa letu la Kilutheri la Uamsho. Hebu dada kutoka Mlowo njoo. Dada kutoka Mlowo njoo, njoo usalimie kanisa. Kimbia askari wa Yesu, kimbia. Kabisa wakuone. Mpe maiki asalimie. Anaitwa Mwinjilisti Mwema Kiando. Salimia jembe la Yesu.
Ameni, haleluya kanisa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wasafiri, haleluya. Mpendwa na Yesu, haleluya. Wana wa ufalme, haleluya, haleluya. Ameni. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa neema tena na kibali cha kuweza kufika mahali hapa. Nimebarikiwa sana moyoni. Jamani, wakati uliofika ni wa kumhubiri Yesu aliyefufuka, sio aliyeibwa kwa vipande vya fedha. Wakaambiwa tuseme ameibwa, hadi wanaelewa amefufuka. Sikia, changamkia hii kwamba Yesu amefufuka Na ndiye anayetakiwa kuhubiriwa. Ameni, ameni. Aliyetia mguu wake shambani akageuka kurudi nyuma kuangalia amefanya nini, hafai katika hii safari. Umeianza safari, kaza buti, tukakutane mbinguni. Ameni. Basi namshukuru Mungu kwa hili, lakini ni ndugu yenu kutoka pale Mlowo. Pale Mlowo tumetoka watu kama 6 tulio rasmi mpaka sasa, lakini kuna wanaosema mkikamilisha ujenzi, kwa sababu tumejenga sana tumechoka. Hao ndo wako wengi kupita maelezo, kwa wanasubiri siku tukitangaza tunaanza ibada, hao ndio watakaoongezeka, lakini ni wengi mno, na hata hivyo wanavyoongea hawaendi kwenye ibada, wamekaa nyumbani, ni wapagani. Kwa Mungu atupe neema ya kutengeneza mazingira haraka haraka iwezekanavyo, ili na hawa ndugu zetu wasiendelee kukaa nyumbani, maana wanapoendelea kukaa nyumbani mbegu nyingine inaweza ikapandikizwa kwao. Ameni. Ameni. Lakini tunaendelea pale na ujenzi wa choo, tumeshachimba shimo tayari. Hawa watu 6 wamejitoa nguvu zao na vitu vyao, wamechimba choo, wanaendelea na ujenzi wa choo mahali pale. Tunatazamia kuanza kupiga hema, lakini Mungu akikupa neema ya kutambua na kueneza injili hii, tunaendelea kujenga hema. Tunawakaribisha kwa namna yoyote ile ambayo unaweza ukapata nafasi kutuunga mkono katika hili. Elewa tupo watu 6, lakini nyuma tumebeba kundi kubwa. Najua Baba Askofu anaelewa namna ya kutusaidia hapo. Mungu awabariki. Karibuni Mlowo. Amen.